Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 11 aya 15 hadi 26. Karibuni kwa tafakari. Nilisoma mfano mmoja ya mzee Mhindi ambaye alimwambia mjukuu wake jioni moja kuhusu vita vinavyoendelea ndani ya watu wote. Alisema, mwanangu, vita ni kati ya mbwa mwitu wawili ndani yetu. Moja ni uovu, na hii uovu inajumuisha hasira, huzuni, majuto, uchoyo, kiburi, kujihurumia, hatia na uongo. Nyingine ni uzuri. Uzuri unajumuisha furaha, amani, upendo, tumaini, utulivu, unyenyekevu, ukarimu, wema, huruma, ukweli na imani. Kwa hiyo mjukuu baadaye akatafakari juu ya haya yote. Baada ya muda si mrefu akamuuliza baba yake mzee, mbwa mwitu gani hushinda? Ndugu zangu, sio kila mtu anampenda Yesu. Kama kwa mfano, Mafarisayo katika Injili ya leo wanamshutumu Yesu kwamba anaofukuza pepo kwa uwezo wa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Beelzebuli alikuwa mungu mkuu wa Wafilisti, maadui wakali wa Israeli. Kufikia wakati wa Yesu alikuwa na cheo cha mkuu wa mashetani. Mbele ya waandishi na Mafarisayo, Yesu hawezi kamwe kufanya yaliyo sawa. Na kwa hiyo Yesu anajibu shtaka lao kwa kusema, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake utaharibiwa, na nyumba itaanguka juu ya nyumba. Mstari wa 17. Kwa hiyo Kristo anasema hivi ili kuonyesha kwamba yeye hawatoi pepo kwa uwezo wa shetani kama vile adui zake walivyomshtaki. Kwa hiyo Kristo anaomba kwa bidii kwa ajili ya umoja wa kanisa, na Kristo anasema ili wote wawe kitu kimoja. Sababu moja inayotufanya kuwe na mafarakano kati yetu leo ni kutokana na jinsi tunavyoshirikiana na watu wengine, jinsi tunavyoishi na watu wengine, jinsi tunavyoshirikiana na ndugu zetu na familia zetu na marafiki zetu. Na pia kupatana na kuelewana na watu wengine ni mmoja wapo ya ujuzi muhimu sana ambazo lazima tujifunze. Kwanza, jizoeze kuwapenda watu. Hili linahitaji jitihada mwanzoni, kwa kuwa baadhi ya watu wanaonekana si wa kupendwa, lakini kumbuka kwamba kila mtu ana sifa zake zinazopendeza unapojifunza kuwajua kiukweli. Pili, tafuta kitu cha kusifu kwa watu. Jitahidi kufanya hili kwa mazoea. Badilisha tabia ya kukosoa watu kila wakati, badala yake uwasifu kila wakati. Jizoeze kuamini watu na uwaonyeshe kuwa unawaamini, ingawa wengine watakukosa. Katika hali nyingine itaamsha ndani yao imani inayolingana kwako. Jenga watu akilini mwako, utawapenda zaidi, watakupenda zaidi, kwa sababu heshima yako kwao inainua dhana yao binafsi. Nne, jizoeze kuwasaidia wengine na ufanye hivi kila siku kwa wengine uwezavyo. Usitarajie chochote kama malipo. Hii ndiyo njia ya uhakika ya kujifunza jinsi ya kuishi na watu. Tano, orodhesha majina ya watu wote usiowapenda na uombee kila mmoja ukitaja jina lake na uwasamehe. Katika akili yako wafikie na uwazunguke kwa upendo. Kuna nguvu inayojitokeza katika maombi ambayo huathiri watu. Unaweza kushangaa sana ndugu yangu. Sita, ukumbuke kuwapongeza watu kwenye siku zao za kuzaliwa au kuhusu watoto wao au mafanikio yao mengine. Fanya hivi kwa dhati na muda wote. Saba, sali kila siku ili hali zote za kujitambua zisikuondoke, na unapokuwa na watu unaweza kuwa na furaha yako asili na ubinafsi ulioachiliwa. Ikiwa tunayo katika maisha yetu mapendekezo haya, basi tunaweza kusema kwamba tunalisha mbwa mwitu mwema ndani yetu na umoja ambao ndoto ya Baba itatimizwa katikati yetu. Tumsifu Yesu Kristo.